Kuna argument inaendelea pale Mount Kenya, and take this to the bank and take a million Kwamba kati ya Wamunyoro na Uhuru Kenyatta.
Ya kwamba.
Eti Uhuru Kenyatta ndio bado the kingpin ama leader ambaye anatambulika Mount Kenya. But here is my take. Mimi nikiangalia saa hii, His Excellency Rigathi Gachagua Wamunyoro Riggy G, mimi nikiangalia yeye ndio mwenye Mount Kenya saa hii. Sasa hivi venye tunaongea, hata Uhuru Kenyatta ajaribu kuambia wananchi wa Mount Kenya waende direction nyingine, hawa wananchi wako na chama inaitwa DCP. Na ukitaka kujua what I'm talking about, hii by elections zinaenda kukuja kama ile ya no, Mbeere North, DCP itaichukua, na kiongozi yoyote Mount Kenya atamuoppose Wamunyoro, sikudanganyi, they are going under the bus. Sasa mimi nikiangalia, hakuna Uhuru hana power kule Mount Kenya, msidanganywe. Jubilee haina power, power imepewa DCP, na mnajua wananchi wa Mount Kenya wakaangi na chama moja. Jubilee is dead, is null and void. Sasa wameingia kwa DCP na huko Wamunyoro ndio kusema. Wewe kiongozi wote wa Mount Kenya, jaribu kubishana na Wamunyoro, ikifika 2027 utakuwa umeenda home, hata kama umefanya maendeleo. Hivyo ndivyo Mount Kenya kuko. So wale mnasema ati Uhuru is a kingpin kule Mount Kenya, please analyze politics zako vizuri, utaona Wamunyoro ndio the kingpin. Take it to the bank and take a million with it.